Wanawake hao ni Veronica Paul miaka 24 na Witness Paul miaka 20. Hawa ni ndugu moja ambapo Machi 20 mwaka 2023 wakiwa nyumbani kwao wamekutwa na nyara za serikali wakiwa eneo la Njuta, kijiji cha Kimana, kata ya Partimbo. EATV tumemtafuta kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi na kueleza mazingira ya wanawake hao kukutwa na nyara hizo za serikali, ili hali wengi wao wanajihusisha na masuala haya ya ujangili ni wanaume.
Hawa walikutwa wakiwa na nyama pori. Hii nyama ni aina ya mbawala au pongo. Hii nyama ina thamani ya shilingi, imekadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 1,400,000. Lakini vile vile walikutwa wakiwa na mnyama pori hai aina ya digidigi. Huyu ana thamani ya shilingi 583,750. Hao wote walikutwa na hizo nyara za serikali kinyume cha sheria, na walikutwa wakiwa ndani ya nyumba. Haya ni maeneo ya Kimana na ilikuwa katika kijiji cha Kimana tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka 2023 au majira ya usiku, wakati polisi wakiwa wanafanya doria, ndipo waliweza kupata hizo taarifa kwamba watu wanamiliki nyara za serikali kinyume cha sheria.
Kamanda, waliokamatwa ni wanawake wawili na imezoeleka kwamba wanayofanya kazi hiyo mara nyingi au wanaokutwa na kadhia hiyo ni wanaume. Tafsiri yake nini?
Tafsiri ni kwamba uhalifu kwa sasa hauangalii jinsi kwamba mwanaume pamoja na wanawake wote wanaweza kuingia katika uhalifu. Ni aina mpya ya uhalifu kwa sababu ni kweli nikiri wanaume ndio hususan huwa wanafanya uhalifu hiyo. Kuna uwezekano mkubwa hata wanaume wanaweza kuwa wanahusika kuuliza, lakini kuwapelekea wanawake, kwa sababu hawa wanawake hawakukutwa na nyara za serikali porini, bado walikutwa na nyara za serikali kwenye ile nyumba ambayo nimeisema.
Sasa kamanda, hadi hivi sasa unatoa wito gani sasa kwa wananchi kwa ujumla kuhusiana na ili tukio ambalo limepata kujitokeza?
Niseme wito kwanza, kabla ya kutoa wito niseme nikutaki nikueleze kwamba hizo nyara, amini huyo mnyama pori hai, mahakama imeshatoa amri kwamba arudishwe kwenye mazingira yake ya asili. Kwa hiyo alishakabidhiwa afisa wa wanyamapori ili aweze kumrudisha kwenye mazingira yake ya asili, kwa sababu hawezi kuendelea kuishi kusubiria hiyo kesi. Kwa hiyo amesharudishwa kwenye mazingira yake ya asili baada ya kukabidhiwa afisa wa wanyamapori. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu au wananchi wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto vile vile wazingatie sheria za nchi.
Kamanda, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.